Abdul Aziz Dubamu maarufu kama Zizou na Maxwell Kiarie maarufu kama Maxi zinataka wapendwa wao waachiliwe mara moja kufuatia kile wanachodai ni kutekwa na watu waliojitambulisha kuwa maafisa wa polisi. Wawili hao hawajulikani walipo kufikia sasa kwa zaidi ya wiki moja, huku familia zikisema juhudi za kuwatafuta katika vituo mbalimbali vya polisi hazijafua dafu. Kutoweka kwao kulizua maandamano katika eneo la Kiamaiko siku ya leo, huku wakazi wakitaka serikali wafikishe wawili hao mahakamani iwapo wanazuiliwa kihalali au waachiliwe huru. Michelle Mwangi ni mwanahabari wetu na amekuwa akilifuatilia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hali ya utulivu katika mtaa wa Kiamaiko, eneo la Mathare, ulivunjwa mapema leo baada ya wakazi kufurika barabarani wakitaka majibu kuhusu kutoweka kwa vijana wawili. Kilichoanza kama kilio cha familia kiligeuka kuwa maandamano makubwa, huku waandamanaji wakifunga baadhi ya barabara, wakipaza sauti zao na kuitaka serikali kueleza waliko Abdul Aziz almaarufu kama Zizou.
We wanted to hear something good, something that will please our hearts. But sahi we want the truth too. Hata ikuwe mbaya, tutaichukua tu.
Hawa imemaliza familia yetu, tafadhali. Haki hawa.
Kwa mujibu wa familia ya Zizou, alichukuliwa na watu waliojitambulisha kuwa maafisa wa polisi mjini Juja tarehe 23 mwezi wa Juni. Tangu siku hiyo, wanasema hawajapokea taarifa zozote kuhusu aliko, hali iliyozidisha hofu.
Waliambiwa washuke kwa gari, wakalalishwa chini, wakaulizia ndugu yangu, akasema ni yeye, wakamchukua. Wale wengine wakatishiwa, wakiinua kichwa watauawa, wakaachwa hapo, wakaenda na ndugu yangu.
Kadri maandamano yalivyozidi kushika kasi, vijana na wanawake walijitokeza kwa wingi kuunga mkono familia hizo. Wengi walibeba mabango huku wengine wakipaza kauli za kutaka haki, wakisisitiza kuwa iwapo wawili hao wanashikiliwa kihalali, basi wafikishwe mahakamani bila kuchelewa. Kwa wengi hapa Kiamaiko, jina Zizou si jina geni. Wakazi wanasema alikuwa mstari wa mbele kuwashauri vijana kuachana na uhalifu na kujitafutia riziki kupitia shughuli halali.
Ukiangalia huku Kiamaiko Zizou, kuna familia mingi sana saa hizi naitisha, alikuwa anawapatia chakula, saa hii wakuli juu ya Zizou.
Kwa upande wa familia ya Maxwell Kiarie, majonzi yameendelea kuongezeka. Wanasema sasa ni zaidi ya siku 10 tangu atoweke.
Watoto waachiliwe huru. Maandamano iliisha na sasa bado tunaona ni kama mnataka tuandamane. Maandamano iliisha, lakini bila hawa watatu bado inaonekana mnataka bado tuandamane.
Wakati hasira zilipozidi kupanda, maafisa wa polisi wa kutuliza ghasia walifika eneo hilo na kuanza kuwatawanya waandamanaji waliokuwa tayari wameziba sehemu ya barabara ya Outer Ring. Michelle Mwangi, TV47, Nairobi.